Sherehe za upashaji tohara katika eneo la magharibi mwa nchi zinaendelea huku baadhi ya wanaosimamia shughuli hiyo wakipuuza kanuni za kuzuia maambukizi ya corona kama walivyoagizwa na serikali. Kaltun Jama basi anasimulia mengi kuhusu sherehe za hivi punde ambazo zimeandaliwa katika kaunti za Bungoma na Trans Nzoia.
Upashaji tohara ni suala muhimu katika jamii za Kiafrika na hapa nchini Kenya, jamii za magharibi ni miongoni mwa zinazoshikilia sana utamaduni huu kama njia ya kuashiria kivuko cha rika kutoka ujanani kuingia utu uzima. Masharti ya kukabiliana na korona yalikuwa yamewafanya kusitisha shughuli hiyo kwa muda, lakini sasa wameendelea bila kuzingatia kanuni zilizowekwa na serikali katika kudhibiti COVID-19. Jamii ya Bukusu ni miongoni mwa zinazochukulia tohara kama sehemu muhimu sana katika utamaduni wake. Wakati wa tohara ni sharti ngariba waandaliwe sherehe maalum. Siku ya tohara huwa wanarauka alfajiri pindi linapowika jogoo la kwanza na kuelekea mtoni wakiwa uchi, huku wakipakwa matope na udongo mweupe mwili mzima kuwasitiri kibaridi kikali. Inaaminika kwamba udongo huo ni nguo ambayo itamstiri hadi wakati atakapopona. Baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka Bungoma walijumuika na vijana hao katika sherehe ya punde ya tohara wakitaka sherehe hizi kuheshimiwa zaidi.
Hii tohara ni kitu cha muhimu sana katika hali ya kijana kukua ama mtoto kukua katika jamii ya Waluhya ama katika jamii ya Wabukusu. Huyu kijana akipashwa tohara kesho asubuhi, utaona kwamba mambo yake sasa yatabadilika, mienendo zake, hata tabia zake zitakuwa za mtu mzima.
Lazima hao ni jukumu yao kupatia hao wananchi na familia ambazo zinafanya utamaduni a conducive environment kuendelesha mambo ya utamaduni katika nchi yetu.
Tamaduni hii huwa haijakamilika bila kuchinjwa kwa mnyama na kufanyika kwa tambiko maalum. Jamii ya Bukusu huandaa sherehe za tohara kila baada ya miaka miwili kama nguzo muhimu kwa sheria kuvuka kwa rika.
Tuliangalia kwa ng'ombe alafu tukaona ya kwamba corona hakuna. Sasa hata tunaimba hakuna corona. Tuko tu pamoja, hata ukiangalia huku nyuma watu tumeshikana tu. Hakuna mtu mwenye tumeona amekufa. Sasa tunaendelea asubuhi. Tunaimba mpaka asubuhi, asubuhi tumpeleka chando kwa moto tumutairi.
Katika ziara magharibi wiki jana, waziri wa afya Mutahi Kagwe alizitaka jamii kuzingatia sheria za kuzuia maambukizi ya korona wanapoendesha shughuli za upashaji tohara, jambo ambalo linaonekana kupuuzwa. Sherehe kama hizi zimekuwa zikiandaliwa katika kaunti za Bungoma na Trans Nzoia. Kaltun Jama, NTV.